Labda nimwambie Baba Levo, mimi ni bebero, sio jogoo la Pasaka. Na umfikishie salamu, mimi Aristote, mimi nakupa ukweli. Hii ninachokupa mimi nakupa yani cha ndani kabisa, sitakai kuyumbisha mambo cha, yani nakupa real story ilivyo. Kachukua gari kaiweka bond Kinondoni, kampigia Fredi, mimi nahitaji hela, naomba hela nigomboe nini gari langu.
Kama kiasi gani?
Kama milioni 5 au milioni 6 alikuwa anadaiwa. Fred alivyomaliza usingizi wake muda wa saa 7 akampigia sasa simu ili amuulize naomba namba ipi nikutumie pesa ili nifanye nini nikusaidie. Alafu hiyo gari nataka kuitolea nini hiyo hela, hiyo gari nalihitaji lifike wapi? Lije ofisini. Sijui unanielewa? Baba Levo akaona kama amechelewesha, kamblock.
Akablock Fred.
Unapata wapi jeuri ya kumblock tajiri? Unapata wapi jeuri ya kumblock Fred Vunjabei? Eh? Sijui unanielewa? Mwisho wa siku ilivyofika asubuhi kapaniki. Kashaandika zile caption, sijui sijifanye mingumutu, sijui nini na nini, makapsheni yake ya Kiswahili Swahili, sijui unanielewa. Sio kitu kizuri, lakini taarifa nilionayo, kwa sababu my bro Diamond ni mtu mwenye huruma, kamtolea hiyo hela, kachukua kile kigari chake. Mimi nasema kigari kwa sababu mimi siwezi kuendesha gari kama lile. Mimi nanunua brand new. Mimi naagiza gari Japani bro. Mimi sinunui gari mikononi kwa watu, kwa madalali wa Kinondoni, kwa madalali wa Sinza au madalali wa sijui wa nini kule wa Mlimani City. Mimi nanunua gari, magari yangu sana, gari ninayotumia mimi na gari mke wangu anatumia zimenyoka. Sio magari yake sogeza wiki anayotoa kwenye mabondi kwenye madalali wa Kinondoni. Ashachukua advance ya show kwa Fred Vunjabei ya Mbeya.
Mbeya.
Kachukua advance ya show ya Mwanza. Kwa sababu Vunjabei sasa hivi anafanya tour kwenye maduka yake aliyofungua yote. Sijui unaelewa. Fred amesema nasamee, namwachia.
Kwa hiyo kufanya show hapo na
Ya kwenda hajafanya show, nitakiwa afanye show, kasa chukua advance ya show. Sijui unaelewa. Lakini kwa sasa hivi ameharibu.
Kama kiasi gani ya advance?
Fred amesema mimi huyu utaangalia kama atakuwepo ni Mbeya. Hawezi kuwepo. Kashapunguzwa hivyo. Na Fred akikupunguza sio kama kuchekei, atacheka na wewe mkikutana. Si unajua Baba Levo alivyo. Anaweza kukufanyia vitu vya ajabu afa akikuta, anafaa huyu ndugu yangu nilikuwa natania. Watu wengine hawatani, wako serious. Hii imekula kwake. Labda apige magoti.
Sasa hivi kwa magoti.
Labda apige magoti. Na akumbuke mpaka yeye Diamond kumchukua nani? Kumchukua Baba Levo. Amemkuta yuko kwa nani? Kwa Fred. Fred kavumilia vitu vingi sana, kavumilia vitu vingi sana kwa Baba Levo. Vitu vituko vingi kama pesa akikutana naye chooni akirudi huku naomba hela, akafanya hivi naomba hela. Imefika stage hadi kamuibia hadi koti.
Ameiba?
Kamuibia Fred koti. Sijui ile koti ameenda kuuza kafanya kacheza kamari sijui. Mambo ya ajabu, vitu vingine siwezi kukwambia bro. Hilo koti lipo.
Baba Levo huyu tunamjua sisi.
Ah bro, niulize mimi mcheza kamari siku zote lazima uwe mdokozi. Huwezi cheza kamari usiwe mdokozi. Kwa sababu ni kilevi kile, ni kama teja. WCB naomba kukuambia, so unanijua ni WCB, kaeni kikao, huyu mtu na hii kamari zake atachafua brand. Ile ni brand yetu yote na tu brand wote. Atatuchafulia nini brand? Anaongea sana, ana limit, ana malengo. Na sasa hivi miaka yake sasa hivi mileage zimesoma, iko kwenye finishing.
Wewe ni mtu wa karibu sana wa Diamond Platnumz, labda umejaribu kumshauri kwamba kuhusiana na Baba Levo,
Sana sana amesafiri bro, amesafiri kikazi, iko Ethiopia anapiga kazi. Akirudi tu mwenyewe ndawasha ndinga, naenda kukaa naye face to face, namwambia angalia hili swala litatuharibia. Huyu sio.
lakini Baba Levo amedai kwamba Fred Vunjabei ajumuishe machawa wake wote ndio waweze kumfikia chawa kama Pro Max.
Mimi mwenyewe namweza, tofauti na machawa wengine. Kimaisha, kipesa, akaunti kusoma, mimi na mileage ndogo kumzidi yeye, maisha mazuri, nyumba za kisasa, biashara, sijui unanielewa. Mimi sio omba omba. Mimi mwenyewe namweza, hawezi kuingia machawa wengine tofauti. Chawa mimi mwenyewe, chawa mwenyewe wa Fred Vunjabei, mimi mwenyewe Aristote namuweza yule. Kivyo vyote. Anaweza kaniongelea vibaya, mimi mwenyewe naweza kumburuza kwenye kesi mpaka WCB wanaingilia kati. Mimi mwenyewe mwanasheria na mwanasheria wangu. Niko vizuri bro.
Hivi kuna clip ngapi za Baba Levo kugombania?
Zipo nyingi.